أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. لا إله إلا الله أفني بها عمري. لا إله إلا الله يغفر بها ذنبي. لا إله إلا الله أخلو بها وحدي. لا إله إلا الله أدخل بها كبري. لا إله إلا الله ألقى بها ربي. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، نبيا أعطاه الله شجاعة موسى وشفقة هارون وعظمة سليمان وإقدام داود وبواسطة يحيى ورحمة عيسى وصبر أيوب. بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، وعظمت جميع خصاله، صلوا عليه وآله. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز مع المتقين، ومن لم يلبث ثيابا من التقى تجرد عريانا ولو كان كاسيا. Enyi ndugu Waislamu, nichukue nafasi hii na fursa hii kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumcha Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, leo tupo ndani ya siku ya Aljumaa, afdal yaumin talaat fihi shams yaum aljumaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza afdal ayyamikum, masiku yenu bora, basi hakuna bora kama siku ya Ijumaa. Yaumun khuliqa fihi Adam alayhi salam, siku ya Ijumaa ni siku ambayo mzee Adam aliumbwa, na siku ya Ijumaa qubida ruhuhu, ni siku pia alikufa mzee Adam. Lakini pia siku ya Ijumaa udkhila aljanna, aliingia peponi Ijumaa. Lakini pia siku ya Ijumaa uhbita minha, ni siku alitoka peponi akaja ulimwenguni. Wala taqumu saa illa yaum aljumaa. Lakini pia siku ya Ijumaa ni siku ambayo litapulizwa baragumu, angalau haijulikani ni Ijumaa ipi, lakini Ijumaa ina mambo mengi makubwa, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ikiwa siku ya Ijumaa ni siku muhimu, ni siku tukufu, kithirisheni sana kunisalia siku ya Ijumaa, kwani ijmai umma ya wanavyuoni wanasema ibada bora baada ya kuisoma suratu Jumuiya, baada ya kuisoma suratu Kahfi, ikiwa kila Ijumaa Muislamu uje ushasoma suratu Kahfi. Sasa ibada nyingine bora baada ya kusoma suratu Kahfi ni sala ya Mtume Muhammad, ni kumsalia Mtume, na kwa sababu sala zetu zinapelekwa kwake, kila mwenye kumsalia anakuja Sayyidina Jibril alayhi salam, anaichukua sala kama ile, anaenda mpaka Madina, mpaka Raudha, Mpaka katika kaburi la Mtume Muhammad. Kisha akasema, tizama mtu fulani, mtoto wa fulani leo amekusalia ya Rasulullah. Kwa hiyo siku ya leo ni siku ya kupata sharafa. Wewe Omari, wewe Saidi, wewe Uwais, angalau jina lako lichukuliwe, liende lichukuliwe na Saidina Jibril, kisha lipelekwe mpaka mbele ya Mtume Muhammad. Lakini pia utukufu wa siku ya Ijumaa, ndio maana itakiwa tuianze kwa kuoga. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaktasil bi arba, Mtume wetu alikuwa akioga kwa mambo manne. Liljumaa, ilikuwa akioga spesheli kwa ajili ya Ijumaa. Waliljanaba, pia akikutana na mkewe akioga. Waliiktisali lmayit, akiosha maiti akioga. Walilhijama, na akiumika akifanya cupping sunna, akifanya chuku pia alikuwa akioga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo alghusl yaum aljumaa wajibun, kuoga ni jambo la wajibu siku ya Ijumaa, lakini pia na kupendeza kwa mavazi mazuri, hasatan mavazi meupe. Mavazi meupe haipendezi sana Muislamu siku ya Ijumaa ukaacha nguo nyeupe. Ijumaa ni jambo kubwa, lakini mbali ya yote, Ijumaa wanyama wanaitambua, wadudu wanaitambua na wanahofu nayo siku ya Ijumaa. Mimi na wewe, siku ya Ijumaa ni siku ya kukaa mbali na kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku ya Ijumaa kuna sharafu zaman, kuna sharafu makan na nas, kuna utukufu wa nyakati, wa mawasim, lakini